Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ya Alhamis, kama ada tunakuwa na darsa katika msikiti wetu huu kufundishana hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo tumeingia katika babu shuruti swala, babu unaozungumzia sharti za swala. Na ulama ulfuqaha wanasema ziko 9. Wewe unaswali, huenda umekosea moja katika sharti za swala, sasa hauna swala, swala yako inakuwa ni fasidi, imeharibika. Na Allah anasema labda unatekeleza maamrisho ya Allah. Allah anasema wa aqimu salata wa atu zakat, simamisheni swala na mtoe zaka. Sasa utaswali vipi? Namna ya kuswali ndio tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini vile mlivyoniona mimi nikiswali Muhammad. Yani sisi hatujamuona, lakini tunasoma katika hadithi Mtume alikuwa anaswali hivi, alikuwa akirukuu hivi, na sisi ndio tunafuata vile. Sasa wewe ukiswali vile unavyojua au unavyotaka, namna ya kuswali ndio Mtume amefundisha. Sasa ziko 9. Ya kwanza katika shuruti swala, alislam, ni mtu au muislamu ndo ataswali swala yake ikubaliki. Wadalilu ala dhalika, Allah azza wa jalla anasema katika surati Tauba, ma kana lilmushrikina an ya'maru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Ma kana, haitakikani, lilmushrikina, washirikina ambao si waislamu wanaomshirikisha Allah, an ya'maru masajid Allah, waifanyie ile ta'mir almasjid la ni nini? Kuna mambo mawili, ta'mir ima ni kujenga misikiti ama kusimamisha ibada ya swala katika msikiti. Kwa mtu ambaye ni mushriki sio muislamu, mulhidi la yu'minu billah, swala haikubaliki akiswali. Tena shahidina ala anfusihim, tena wanatangaza katika nafsi zao bil kufri, wao wanamkufuru Allah. Ulaika, Mwenyezi Mungu anasema hawa watu habitat a'maluhum, habitat a'maluhum, amali zao zote zimeharibika, amali zao zote walizozifanya. Kwa hiyo mtu ambaye sio Muislamu hata akitoa sadaka haikubaliki, akiswali swala haikubaliki, akifunga saumu haikubaliki. Ulaika habitat a'maluhum. Tena Mwenyezi Mungu anasema yauma alqiyama wa fi nnari lahum khalidun, siku ya kiyama wataingia katika moto wa jahannam khalidun, watakaa humo milele. Kwa sharti ya kwanza min shuruti swala, sharti za kusihi swala yako na iswali, alislam, lazima mtu awe Muislamu. Sharti ya pili al-aqlu, lazima mtu awe na akili timamu, anajua nini anachofanya. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rufi alqalamu ani thalathati, imenyanyuliwa kalamu, hawaandikiwi thawabu au madhambi watu wa aina tatu. Mtume akasema naimu hata yastayqidha, mtu ambaye aliyolala haandikiwi thawabu au madhambi mpaka atakapokuwa ametoka usingizini, ameinuka kutoka usingizini, ameamka. Mwingine Mtume akasema walmajnun hatta yafiqa, na mtu ambaye ni wazimu hana akili timamu mpaka awe na akili timamu, yafiqa, ile hali ya uwazimu itoke, ndio swala yake itakubalika ama ibada yake itakubalika. Wasaghiru hatta yablugha, na mtoto mdogo mpaka afikie ile balighe, ndo ataandikiwa thawabu au madhambi, ndo inamfaa yeye kuswali. Kwa al-aql. Sharti ya tatu tamyiz. Tamyizi ni mtoto wa miaka 7, yani anajua hii ni nzuri, hii ni mbaya, hii ni haki, hii ni batili, tamyiz. Na ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema murru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu kusimamisha swala, wa hum abinau saba, wakiwa na umri wa miaka 7, unamuamrisha swali. Wadribuhum alaiha, na muwapige wale watoto wakiacha swala. Wahum abinau ashara, wakiwa na miaka 10. Wafariqu bainahum fil madaji, na wakiwa na miaka 10 wasilale pamoja, muwatenganishe.
Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukirudi upande wa nyuma, Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya nyingine, wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Sasa swali, je, tunafanya hivyo katika majumba yetu? Tunaoamrisha watoto wakiwa na umri wa miaka 7 waswali? Na je, tunawapiga watoto wakiacha swala wakiwa na umri wa miaka 10? Na tunawatenganisha wasilale pamoja? Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tufanye hivyo ndugu zangu. Sharti ya nne, rafuul hadathi, ni kuondoa uchafu, manake ni udhu. Huwezi, la yakbalu Allahu salata al-abdi idha ahdatha hatta yatawaddaa. Mtu swala yake haikubaliki akiwa na uchafu mpaka ashike udhu. Sasa lazima ushike udhu, na Mtume amefundisha namna ya kushika udhu, na dalili katika hayo tunayozungumza, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, idha qumtum ila salati, mtakapokuwa mnaenda kwenda swala, mtakapokuwa mko tayari kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye fundo mbili. Wamsahu biruusikum, nafuteni vichwa vyenu, wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye fundo mbili. Hakadha Allah ametoa namna mtu kama anataka kuswali lazima ashike udhu, ndio raful hadath. Sharti ya tano, izalatu najasa, lazima uondoe najisi ile sehemu unaoswalia, na najisi katika nguo yako, na najisi katika mwili wako. Na Allah anasema wathiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe, nguo zako uzitwahirishe. Kwa hiyo katika shuruti za swala, angalia nguo yako isiwe na najisi, na pia sehemu unaoswalia na katika mwili wako. Ndio sharti za kusihi swala. Ukienda unaswali hivyo hivyo unaona najisi, hakuna swala, habaa manthura. Ndio ile waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu habaa manthura. Siku ya Kiyama watu wataleta amali zao walizozifanya duniani, nimeswali, nikatoa zaka, nikafunga, lakini habaa manthura, ataona na kuwa ni kama vumbi, hakuna chochote alichokifanya. Sharti ya sita, satilul aura, ni kustiri uchi. Na Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasa, ay ja'alna lakum, tumekujalieni nyinyi nguo libasa, tena yuwari sawatikum ay yasturu auratakum, yani zile nguo zinastiri uchi wenu, walibas warisha na zina na tajammul, dhalika khairu dhalika min ayati llah la'allahum yadhakkarun. Na hiyo ni katika dalili neema za Allah juu ya binadamu, ili wapate kupata mauidha, wakumbuke neema za Allah juu yao, wapate kumwabudu Allah peke yake. Na nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, vaeni mavazi mazuri, chukueni mavazi yenu inda kulli masjid, wakati wa kila katika swala na uchi. Kwa hiyo inatakana katika sharti za swala kustiri uchi, na uchi wa mwanaume ma baina surati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti. Sasa hii pia ni darsa. Kuna watu anavaa t-shirt fupi, akienda kurukuu mgongo wote unaonekana, uchi wako umeonekana, hauna swala, unaharibu swala yako. Au mtu akienda katika sijida mpaka ile nguo ya ndani unaiona. Lazima tujue shuruti za swala, ustiri uchi, usivae nguo fupi au ukavaa t-shirt na jinzi fupi ukienda kurukuu ama kusujudu, kila kitu kinaonekana. Na uchi wa mwanamke ni mwili wake mzima isipokuwa alwajhu, uso, walkaffaini, na viganja viwili. Kwa hiyo sharti ya sita satilul aura, kustiri uchi. Na sharti ya saba dukhulul waqt, lazima. Na baadhi ya ulama anasema ajma ahlul ilmi ala fasadi salati liman swala uriana. Ulama wamesema swala ya mtu inaharibika kwa mtu ambaye aliyoswali uriana, yani sehemu moja katika uchi wake inaonekana. Sharti ya saba dukhulul waqti, ni kuingia katika wakati wa swala. Allah anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, ama kwa hakika ya swala imekuwa juu ya mu'minina kitaba, ni faradhu, ni wajibu, mawquta, imewekewa wakati wake maalum. Na katika ile hadithi ya Jibril amekuja kumswalisha Jibril amma nabiyya, amemswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi waqti al-awwal, wakati wa mwanzo, wa fi waqti al-akhir, na wakati wa mwisho. Kisha Jibril akamwambia ya Muhammad, ewe Mtume Muhammad, as-sala, swala inakuwa ma baina hadhaini waqtaini, baina wakati hizi mbili.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah
Yani Alhasil, usipunguze wala usizidishe, swala ina wakati wake. Na dalili nyingine Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi, simamisha swala wakati jua likiwa zawali, inda dhahira, wakati zawali jua liko katikati. Hapa inamaanisha swala ya adhuhuri na asr ina wakati wake. Ila ghaski laili, na wakati jua limezama, wakati usiku umeingia, swala ya magharibi na isha. Wa Qur'an alfajri, na uswali swalatu alfajri. Tizama Allah anavyozungumza, kila swala ina wakati wake. Wa Qur'an alfajri. Na Mtume hadithi nyingine anasema afdalu salati as-salatu ala waqti, afdalu al-amal, amali iliyokuwa bora zaidi ni mtu aswali swala kwa wakati wake, na uswali swala alfajiri, inna Qur'an alfajiri, na urefushe ukiswali qira'atu salati alfajiri, wa inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, ama kwa hakika swala ya alfajiri inashuhudiwa na malaika, malaika wa mchana na malaika wa usiku wanashuhudia ile swalatu alfajiri. Sharti ya nane, istiqbalu alqibla, ni kuelekea kibla, uswali ukielekea kibla. Dalili katika hatu tunayozungumza, Allah anasema katika surati al-Baqara, qad nara taqalluba wajhaka fi samaa. Mtume mwanzo akihama kutoka Maka kwenda Madina walikuwa wakiswali wakielekea Baitul Maqdis, Palestina au Palestina. Basi mara nyingi mtume akawa anaangalia mbinguni kana kwamba anaangalia wahai uje, Allah mletee wahai, amwelekeze qibla ambayo ilikuwa ni nzuri. Ndio Mwenyezi Mungu anasema qad nara wajhaka taqalluba wajhaka, qad nara taqalluba wajhaka fi samai falanuwaliyannaka qiblatan tardah. Mwenyezi Mungu anasema tutakuelekeza qibla ambayo wewe mwenyewe utairidhia, utaipenda wakati wa ibada, wakati wa sala, mtaelekea hiyo kibla. Fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, basi wakati unaswali elekeza uso wako inda Ka'batul Musharrafa, Masjidul Haram kule Makkah Mukarram, msielekee tena upande wa Baitul Maqdis. Wa haithuma kuntum, na pahala popote mtakapokuwa nyinyi Waislamu duniani kokote kule utakapokuwa, maadamu unataka kuswali wakati wa ibada, fawallu wujuhakum shatara, elekezeni nyuso zenu wakati mnaswali upande wa Makkatul Mukarrama, ile Kaabatul Musharrafa. Na sio hiyo tu wakati wa ibada, mpaka ibada ya kuchinja, wakati unachinja yule mbuzi ama ng'ombe ama kondoo ama kuku unamchinja, unamuelekeza upande wa Kaabatul Musharrafa, upande wa qibla. Na wakati mtu analala pia ni suna ulale ukielekea upande wa qibla. Na wakati mtu anakufa sasa ile anazikwa kaburini, katika ile lahadi anazikwa akielekea upande wa Kaabatul Musharrafa. Hiyo ni sharti ya nane. Ya mwisho ambayo ni ya tisa, an-nia. Lazima uweke ile nia ya ibada, nia ya swala. Na Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali yoyote unaoifanya inaendana kutokamana na ile nia yako, na nia pahala pake inakuwa katika moyo. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atapata kutokamana na ile nia aliyoiweka. Sasa lazima uweke nia katika moyo. Inshallah, kwa haya machache nadhani tumefahamu shuruti swala, na kuna hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hiki kitabu Bulughul Marami. Time yangu imeisha, tutakaporudi tena inshallah tutasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazozungumzia shuruti swala. Mwenyezi Mungu atufahamishe zaidi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna waghfir lana warhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.